Ni siku nyingine tena Mungu ametupa. Leo niko na Pastor Mhayaya. Ni neema kubwa kuwa na mchungaji Mhayaya, na karibu sana Pastor Mhayaya kwenye kipindi hiki ambacho tutakuwa tukizungumza mambo ya ulimwengu wa roho siku ya leo, na I'm so excited. I'm so excited for Pastor Mhayaya, na ana historia ndefu, sitamani ku break historia yake. Kwanza maisha yake ya wokovu yamekuwa ya muda mrefu. Ninafahamu kwamba amefahamiana na baba yangu miaka 1980, ila sijui ameokoka mwaka gani. Umeokoka mwaka gani baba?
Nimeokoka mwaka 78.
Mwaka 78. Tangu 78 anatembea na Yesu, na shuhuda zake nyingi za miaka ya 80 ambazo nimezisikia, lakini ana mambo mengi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yake, na siku ya leo we cannot wait to explore what God has done or what God has revealed to this man. Hatuwezi kusubiri kusikiliza yale ambayo Mungu amemfunulia, na sitamani kuchukua muda mrefu kwenye introduction. Let us go into what we are talking about today. Maybe we pray. Baba, asante kwa neema yako, asante Roho Mtakatifu, tunakukaribisha katika wakati huu Bwana, na najua huu wakati ni wa kwako, tusaidie kuweza kupata yale ambayo mtumishi wako anataka kuyazungumza leo, na kila anayesikia akapate kubarikiwa katika jina la Yesu, na studio nzima Bwana ibarikiwe katika jina la Yesu, amen. Pamoja nasi na watumishi mbalimbali ambao wako behind the scene wanafanya kazi, na tuna appreciate sana muda wao na kujitoa kwao pia.
Amen.
Anyway, let's go to the subject. Pastor Mhayaya, naomba ujitambulishe kwanza.
Ya, kwa jina ninaitwa Pastor Engineer Steven Mhayaya. Ni mchungaji wa kanisa la TAG Msasani Peninsula na linajulikana kama kanisa la Msasani Peninsula International Church. Tuko karibu na hoteli moja maarufu ya Double Tree maeneo ya barabara ya Slipway. Kama alivyotangulia kusema Amani ambaye ninamwita kama mtoto wangu vile vile,
So glad.
babake Amani Mr. Mapamba au mchungaji Mapamba, yeye tulikutana, yeye amesema 80, in fact mwaka 75 tulipojiunga na shule ya sekondari ya Mtwara, alafu baadaye 76 walihamishwa kwenda Moshi Technical.
Wow. Moshi, yes.
Wakati tulikuwa hatujamjua Mungu, hatujamjua Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi, ila tukakutana tena Arusha mwaka 1979, kila mmoja wetu akiwa amekutana na Yesu kwa namna moja ama nyingine.
That's good. Basi mimi nilikuwa nadhani kwamba mlikutana Moshi au Arusha. Sikudhani kwamba mlikuwa mmesoma wote Mtwara. Hiyo nilikuwa sijui. Okay, then that's good.
Tulisema Mtwara.
Then that makes a lot of sense.
Yeah.
Nadhani baba aliokoka akiwa anamalizia wapi huku? Mtwara. Anamalizia Moshi Technical.
Moshi Technical. Yeah.
Okay. Sababu anaambia story kwamba alipokuwa Mtwara alikuwa anashangaa watu wanahubiri habari za wokovu, wanasema tunaenda wachawi hawana nguvu. Sasa akawa anasema sisi nyumbani tumetokea tunaona wachawi jinsi wanavyologa watu. Alafu mtu anasema wachawi hawana nguvu. Ah, vijana wana mchezo kweli na. Anyway, God is good. Amen.
Naam.
Sasa leo tutakuwa tunazungumza kuhusu ulimwengu wa roho. Na najua mchungaji Mhayaya nimehudhuria kanisani kwake, amenialika nikahubiri kanisani kwake, na nilipokwenda kuhudumu kwenye kanisa lake akawa akifundisha Bible school kuhusu mambo mbalimbali ya ulimwengu wa roho. When I heard those revelation, niliposikia yale mafundisho na yale mafunuo ambayo Mungu amekuwa akimpa na namna alivyofanya utafiti kwenye maandiko, nikasema hiki kitu somebody has to hear this. Na nilimwambia kabisa ukipata muda nitarekodi kitabu, nitaandika kitabu, and I'm really serious about that. Lakini sasa leo let's go into this baba. Pastor, ninaanza na Waefeso 6:12. Naisoma. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Naam.
Hili ni andiko mashuhuri Tunaanzaga mara nyingi mstari wa 10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa mara nyingi huwa tuna combine zote, tunasema tu hizi ni nguvu za giza au ninadhani namna hiyo. Lakini kuna namna ambavyo nimekuwa nikusikia na of course mwenyewe nimewahi kufanya tafiti juu ya falme na mamlaka, kujua kwamba ni namna tofauti katika ulimwengu wa roho. Lakini natamani utufundishe, u break down what is falme, what is mamlaka, what is nini ni wakuu wa giza hili na majeshi mabaya katika majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ni nini?
Ya, kabla sijaendelea katika huo mstari wa 12, lakini nianze ule mstari wa 10 na 11 ambao unazungumzia kwamba hatimaye mwe hodari katika Bwana na uwezo wa nguvu zake.
Yes.
Kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Sasa kwa nini anaanza kuzungumza kwamba kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama? Hapa Mtume Paulo anazungumzia kwamba vita vyetu sisi haviko katika mwili na nafsi, soul and flesh au soul and body, kwamba vita vyetu sisi viko katika roho, kwa sababu katika mafundisho ya Biblia ni kwamba mtu ni roho. Kwanza kabisa mtu ni roho ambaye ana nafsi na mwili.
Yes.
Ana nafsi na mwili. Hivyo nitaifafanua baadaye katika siku zingine Mungu akinipa nafasi. Lakini wengi tunajua na tumejifunza au tumefundishwa kama maandiko yanavyosema katika ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi ule wa 28. Unaweza kusoma pale, tunaweza tukajenga msingi fulani kwamba mtu ni nani.
Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Kwa hiyo mara nyingi nimesikia watu wakisema kwamba mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Ni kweli, ni kutokana na maandiko ambavyo yanasema, lakini huwa wengi wanapozungumza tumeumbwa kwa mfano wa Mungu wanaangalia ile physical appearance au mtu anavyoonekana kwa nje. Lakini ukisoma vizuri maandiko, ni kwamba neno mtu au kwa Kiingereza man liko kimaalum kabisa, kwa sababu Mungu aliumba mtu na anayefanana na Mungu, aliyo kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu ni mtu, au kwa Kiingereza is a man. Mtu ni nani? Mtu ni kiumbe cha kiroho.
Wow.
Mtu ni kiumbe cha kiroho. Kuna tofauti kati ya mwanadamu na mtu. Mtu ni kiumbe cha kiroho, na huyo ndiye anayefanana na Mungu. Siku nyingine tutazungumza kuhusu mtu wa rohoni, lakini leo hebu tuweke msingi katika ili ituwezeshe kuangalia kwa nini Mtume Paulo anazungumza kupigana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni tunapigana katika ulimwengu wa roho. Yeah. Kwa hiyo vita vyetu sisi ni watu wa rohoni. Kila mtu hapa ni roho.
Kwa hiyo kinachopambana katika ulimwengu wa roho ni roho, na shetani na malaika zake ni roho, kama Mungu alivyo roho. Yaani ni viumbe ambavyo havina tuseme ni immaterial. Immaterial ina maana kwamba havina mwili kama walivyo wanadamu. Wanadamu wana mwili, lakini sisi tuna mwili, na ili kusudi tuweze kuishi hapa duniani, Mungu baadaye akaja akaumba mwili na pia akaweka pumzi yake ndani yetu ili tupate kuwa nafsi. Kwa hiyo ukisoma katika ili kuweka kuvunja vunja kupata maana ambayo iko wazi kiasi fulani au inaeleweka katika akili ya kibinadamu, ni kwamba mwili ni kama vazi la roho, ndilo ambalo linatuwezesha sisi kuishi hapa duniani katika mazingira ya hapa duniani. Lakini malaika yeye hana mwili. Na ndio sababu ili kusudi aweze kuwasiliana na wanadamu inabidi kwa kipindi kifupi avae mwili. Kwa hiyo malaika huwa hatuwaoni katika ulimwengu wa roho, mara nyingi tunamuona katika ulimwengu wa mwili. Kwa mfano katika ile sura 18 ya Mwanzo, kuna siku moja Abraham alikuwa amejipumzisha katika kivuli cha mti. Ghafla wakati wa mchana akawaona watu watatu au wageni watatu. Akawaona wageni watatu, watu tena anasema ni men, three men
3-9.
ambao walikuja, lakini yeye haraka akawatambua kwamba wale sio watu wa kawaida, wale ni malaika na walikuwepo kwa kipindi kifupi. Yeah. Kwa hiyo malaika mara nyingi wanakuja katika wanavikwa mwili wanapokuja kutoa ujumbe kwa wanadamu kwa kipindi kifupi. Hakuna mahali hapo katika Biblia ambapo malaika amekaa siku mbili siku tatu na mtu, au amekuja amejidhihirisha siku mbili siku tatu. Na hata kama atafanya siku tatu, atakuja masaa fulani, atakuja masaa fulani, kwa sababu wao hawakuumbwa kuishi katika dunia hii.
This is not their territory.
Sio maeneo yao,
Okay.
kama Biblia inavyosema.
Okay.
Kwa hiyo shetani naye ni kiumbe cha kiroho. Tunaanza kuzungumza kuhusu shetani kwa sababu hivi vita vyetu vinasema ni kuhusu hizo falme na mamlaka na wakuu wa giza na mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Pepo wa ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba kupigana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, ina maana kupigana vita vyetu sisi viko katika ulimwengu wa roho au katika roho. Yaani sisi kama roho, mtu kama roho ndio anayepigana katika ulimwengu wa
Ulimwengu wa roho.
roho. Na ndio sababu kabla hapo inazungumza habari za vaeni silaha zote katika, yaani baada hapo vaeni silaha zote katika, kabla hapo nadhani
Silaha zote za roho. Silaha za Mungu.
silaha zote katika silaha zote na wameeleza, na hata katika ile Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 4 inazungumza kwamba maana nini silaha za vita vyetu zina nguvu au zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
The armor of God. Silaha za Mungu. Yes, yes. Okay. Yes, hata kuangusha ngome. Yes.
Kwa hiyo hata silaha ambazo sisi tunapigana nazo sio za kibinadamu au sio physical.
Uh-huh. Yes.
Ni silaha za kiroho katika Mungu. Kwa hata pamoja pale wameandika kwa habari za upanga, wameandika kwa habari za chepeo, wameandika habari za dirii,
Dili ya haki.
dirii ya haki. Ni kwamba ile ni kama representation tu, lakini sana sana zile silaha zote zinapatikana katika Mungu, kwa sababu zenye zina uwezo hata kuangusha ngome. Kwa hiyo shetani yuko katika ulimwengu wa roho. Na ndio sababu katika nyakati za leo hizi Tumeona kuna vita vinapigana. Nilikuwa naangalia mwanzoni wakati wa vita vilivyoanza, vile vita vya Ukraine na Urusi. Mwanzoni Urusi walipata shida sana kwa sababu Ukraine walikuwa wanatumia drone. Walikuwa wanatumia drone. Kwa hiyo mpaka pale Urusi walipo fanikiwa kuziangusha drone kadhaa na wakachukua ile, wakaenda kuangalia technology, nadhani kwa kipindi kifupi, kwa sababu tayari nadhani walikuwa nayo, wakaweza kuziunda drone nyingi. Sasa mapambano kati ya Urusi na Ukraine yakaanza kuwa sawa, kwa sababu wote sasa wanatumia silaha za aina sawa,
Ukraine. Drones. Zaina, yeah.
ambazo ni drone.
Yeah. Zaina
Kwa hiyo Paulo anatuambia kwamba adui yetu ambaye ni shetani, yeye anatumia silaha zake ziko katika roho, kwa sababu yeye ni roho.
roho. Yeah.
Kwa nini shetani ni roho? Shetani yeye ni malaika, aliumbwa kama malaika, tena malaika wale wa viwango vya juu, wanaita kerubi. Alikuwa kerubi na alikuwa pale Eden kama Biblia inavyotuambia katika Ezekiel, katika ile Ezekiel sura ile ya nadhani ni 28, inazungumza jinsi ambavyo alikuwa katika ile bustani na inatueleza jinsi alivyokuwa.
Yes.
Ni kilikuwa ni kiumbe ambacho katika akili za kibinadamu huwezi kukitafsiri, kwa sababu mara moto unatoka ndani yake, mara yaspi, mara yakuti, mara yani ni kwamba yule ni Ezekiel ambaye alipewa maono haya au alipewa ufunuo huo, ni kwamba alikuwa anajaribu kutoa tafsiri kwa jinsi anavyoona yeye
Katika roho.
katika sio katika roho, katika maono, lakini akawa ameipunguza kutoka katika vile viwango vya kiroho kuja katika viwango vya kimwili ili watu wapate kuelewa.
Katika maono au kimwili. Pia watu kuelewa. Yes.
Kwa hiyo shetani ni roho, na tunaambiwa kwamba baada ya anguko la pale Eden, Mungu alipomuondoa, alipomfukuza kutokana na uasi ambao alikuwa ameuandaa, na kwamba aliweza kwa sababu alikuwa ni kerubi. Kerubi ina maana kwamba ni malaika ambaye alikuwa wa ngazi za juu. Kwa hiyo pamoja naye kulikuwa na malaika kadhaa ambao walikuwa pamoja naye kama watumishi wake au watu ambao ni assistants wake. Kwa hiyo moja kwa moja katika ile nani, katika ile katika ile
Ezekiel.
Ezekiel, nisome Ezekiel, nasoma ile katika ile nani, Ufunuo sura 12 mstari wa 7 na wa 9 inajaribu kuzungumza kuhusu kwamba aliondoka na aina gani na timu gani
Okay.
ya malaika.
Should I read?
Unaweza kusoma
Ufunuo 12.
mstari wa 7 na ule wa 9.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Kwa hiyo kumbuka kwamba kwa hiyo akatoka na malaika zake.
Yes.
Hiyo ni pointi nambari 1 kwamba shetani alipotupwa kutoka mbinguni au alipoondolewa katika yale maeneo ambayo alikuwa amewekwa pale katika ile bustani, yani kama Ezekiel anavyosema, ni kwamba hakuwa peke yake, alitupwa pamoja na malaika zake. Sehemu nyingine katika lugha ya kiufunuo, katika kitabu cha Ufunuo inazungumza kwamba aliondoka na alionekana ameondoka na theluthi moja ya nyota, theluthi moja ya nyota.
Nyota.
Na unapozungumza kuhusu nyota katika Biblia au stars, katika kile kitabu cha Ayubu sura 38 mstari ule wa kuanzia mstari wa 4, inazungumza jinsi habari za uumbaji, nani walikuwepo wakati wa uumbaji. Inasema nyota za alfajiri zilikuwepo, alikuwepo nyota za alfajiri na nyota za mbinguni zilishangilia wakati mtu anaumbwa.
Na Mungu anaweka mipaka au anaiweka misingi ya kidunia, walikuwepo.
Msingi.
Kwa hiyo nyota pale ni malaika. Kwa hiyo kuna malaika wa Mungu ambao walibaki kuwa ni loyal kwa Mungu au watiifu kwa Mungu, na kuna malaika wa shetani. Kwa hiyo tunaposoma katika ile Efeso hiyo 6 mstari wa 12, tunaona pale kuna mtiririko wa mamlaka ya utendaji katika ule ulimwengu wa roho.
Okay.
Mtiririko wa utendaji katika ulimwengu wa roho ambao kama Biblia inavyosema kuna
Mfalme mwenye mamlaka,
wafalme wenye mamlaka, falme, mamlaka,
wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
wakuu wa giza na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukifuatilia vizuri zaidi, huu ni kama mfumo kamili wa serikali au wa utawala au wa ufalme. Kwa hiyo hebu tukaangalie kuhusu mamlaka ya shetani kwanza. Halafu
Ninaomba can we break hapo wafalme wenye mamlaka, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho na wakuu wa giza, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, halafu tuingie kwenye namna gani hizi zina influence au hapo unaweza kaenda kwa yeah.
Aha. Sasa ili kujua hapo unasema kwamba ni falme.
Yes.
Ukizungumza kuhusu falme, Kiswahili haina nini? Haina maana ile ambayo hasa ambayo Biblia ilikuwa inaizungumza, kwa sababu mfalme wa ulimwengu huu ni nani?
Ni shetani.
Katika ulimwengu wa roho wa giza ni shetani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nataka kuanza moja kwa moja pale kwenye kumfahamu kwamba shetani kama ni mfalme.
Okay. Okay.
Kwa hiyo
You get the floor. Sawa.
katika Biblia ukisoma katika ile Yohana 16 mstari wa 8 hadi wa 11, Yesu anazungumza juu ya mkuu wa ulimwengu kwamba amekwisha kuhukumiwa. Unaweza ukasoma?
Yohana 16. Sorry, Yohana Yesu anasema
16 8 hadi 11.
I release fire kwenye hii. Yohana 8
Yohana 16 mstari wa 8 hadi 11.
16:8, okay. Nasema hivi, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Niko sawa?
Yes, sasa.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Kwa hiyo kuna mkuu wa ulimwengu. Yesu anazungumza kuhusu kuhukumiwa kwa mkuu wa ulimwengu.
Yeah.
Tunafahamu kabisa kwamba Biblia inazungumza kwamba sehemu ya shetani ni katika moto, moto wa milele pamoja na malaika zake na wote ambao ni mwanadamu.
Wa milele.
Unajua mwanadamu hakuumbiwa hukumu ya jehanamu, lakini ni kwa sababu ya kutomtii Mungu na kuamua kumfuata huyu mkuu wa anga.
Yes.
Sehemu fulani ya Biblia inasema kwamba shetani ni mkuu wa anga, lakini Kiswahili inasema mkuu wa anga, lakini Kiingereza kuna neno ambalo inalitumia. Naona?
Okay. Oh, hapa ni of judgment, because the prince of this world is judged.
Kwa hiyo the prince of this world is judged. Na Efeso inaendelea kuzungumza katika ile barua ya Paulo kwa Efeso, ile sura ya pili, ukisoma ile mistari ya kwanza inamwelezea na inaeleza kwamba kama nilivyosema kwamba na wale watakao wana wa uasi wao wanaitwa ni watoto wa huyo mfalme. Hebu unaweza kusoma pale.
Efeso sura ya pili.
Biblia inasema kwamba sehemu ya shetani ni katika moto, moto wa milele pamoja na malaika zake na wote ambao ni mwanadamu.
Wa milele.
Unajua mwanadamu hakuumbiwa hukumu ya jehanamu, lakini ni kwa sababu ya kutomtii Mungu na kuamua kumfuata huyu mkuu wa anga.
Yes.
Sehemu fulani ya Biblia inasema kwamba shetani ni mkuu wa anga, lakini Kiswahili inasema mkuu wa anga, lakini Kiingereza kuna neno ambalo inalitumia. Unaona?
Okay. Oh, hapa ni of judgment because the prince of this world is judged.
Aha. Kwa hiyo the prince of this world is judged. Na Efeso inaendelea kuzungumza katika ile barua ya Paulo kwa Efeso, ile sura ya pili, ukisoma ile mistari ya kwanza inamuelezea na inaeleza kwamba kama nilivyosema kwamba na wale watakao wana wa uasi huwa wanaoitwa ni watoto wa huyo mfalme. Hebu unaweza kusoma pale.
Efeso sura ya pili mstari wa
Ha?
Efeso sura ya pili mstari wa ngapi?
Anza mstari wa pili kwa mfano.
Okay. So Efeso sura ya pili kuanzia mstari wa pili. Ambao mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi,
Au anza mstari wa kwanza. Aha.
ambao zamani sisi sote tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
Aha. Kwa hiyo hapo ndipo tuna sisi Biblia inazungumza kwa nini watoto wa hasira, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba katika ile soma katika Yohana wa kwanza sura ya 3 anza mstari ule wa 8. Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8.
8. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Ehe. Ehe.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Ehe.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Ehe. Mhm. Ehe.
Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao.
Ehe. Ehe.
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake.
Ehe. Kwa hiyo yule atendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi, mtoto wa Ibilisi.
Wa Ibilisi. Yaani ni mtoto wa Ibilisi.
Oh, sorry.
Ni mtoto wa Ibilisi. Na hii ilileta mjadala mkubwa sana kati ya Yesu na Wayahudi katika ile sura ya 8 ya Yohana. Anza mstari wa 44.
Yohana 8.
Ehe.
Okay.
Sasa nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kuzitenda. Ile sura ya 8 mstari wa 44. Sura ya 8 mstari wa 44.
Inasema, yeah.
Yohana.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye aliyekuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna kweli ndani yake.
Aha.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Aha. Aha. Kwa hiyo shetani ni baba wa watu wasiomwamini Mungu. Yesu akamwambia wazi wazi. Na kati ya vitu ambavyo viliwakera sana Wayahudi katika kipindi kile, kuwaita wao ni watoto wa shetani.
Wa shetani.
Watoto wa shetani. Sasa katika Wakorintho ile sura ya pili, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Ambapo nitakuwa na maandiko mengi mengi sana, utanivumilia.
It's fine.
Sasa mimi natamani kwamba ninapofundisha au ninapoeleza jambo fulani liwe na msingi au liwe na maandiko ambayo yanalithibitisha, kwa sababu katika msingi wa kutafsiri Biblia ni kuiona Biblia, kwa sababu Biblia yenyewe inajitafsiri, maandiko hutafsiri maandiko.
Yeah. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na 4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu
Aha. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba shetani ni mungu wa dunia hii, kama jinsi tulivyosoma katika Waefeso, wanaita prince of this world.
wa dunia hii. Yes. This world.
Kwa hiyo maana neno prince kwa Kiingereza ni mfalme.
Mfalme
Ni mfalme. Kama mfano Charles kabla hajawa king moja kwa moja alikuwa anaitwa prince.
Prince Charles.
Kwa hiyo hili neno prince nataka ulitunze kwa sababu nitalitumia baadaye katika kile ambacho Paulo alijaribu kuzungumza kuhusu falme, mamlaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kwa hiyo sasa huu ufalme aliupata wapi? Kwa sababu
That's a point. That's a good question.
ufalme aliupata wapi? Shetani aliupata wapi ufalme? Aliumbwa akiwa mfalme wa dunia? Hapana. Huu ufalme alipewa. Alipewa na nani? Alipewa na Adam. Kwa sababu katika ile sura 28, katika ile mstari wa 28 katika ile sura ya kwanza ya Mwanzo, Mungu anazungumza habari za mtu kupewa mamlaka, kupewa mamlaka, dominion, kupewa utawala, kuwa na uwezo wa kutawala.
Mamlaka. Yes.
Unaweza kusoma hapo?
28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Hebu soma katika Kiingereza. Kiingereza inazungumza have dominion.
Yes. Genesis 1 28. And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moves on the earth.
Have dominion.
Yes.
Sasa katika ile sura ya 4 ya Luka mstari wa 5 hadi wa 6
Luka.
anamthibitishia Yesu na wala Yesu
Yes.
hamkatalii, kwa sababu alikuwa anazungumza. Unajua wakati mwingine tunafikiri basi siku zote shetani anasema uongo.
Uongo.
Unajua kuna msemo unasema hivi, hata saa mbovu kuna siku nyingine na inasema ukweli, inazungumza majira ya ukweli. Kwa mfano mstari ukisimama katika saa 1 kamili, saa 1 kamili. Kwa hiyo kama ni hizi saa za mishale, saa 1 kamili ile baadaye itapitia vile vile, inaweza kuwa saa 1 usiku au saa 1 asubuhi.
Itapitiwa baadaye. Yes.
Kwa hiyo soma huo mstari
Luka 4, nisome mstari wa kuanzia mstari wa 4 au wa 5 na 6 kwa Kiswahili.
wa 5 na wa 6.
Akampandisha juu akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Akamwonyesha milki zote, ina maana dominion, kingdoms. Biblia ya Kiingereza inasema kingdoms.
Yeah, Biblia one song. And the devil taking him up into the high mountain showed unto him all the kingdoms of the world in a moment of a time.
All the kingdoms of the world.
Na kuja mstari wa 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Unajua unapozungumza kuhusu enzi, hebu Kiingereza inasemaje kuhusu enzi pale? I will give you.
And the devil said unto him, All this power will I give thee, and the glory of them, for that is delivered unto me, and to whomsoever I will I give it.
Unajua Kiswahili imezungumza hapo hapo. Sasa Kiswahili imezungumza vizuri. Enzi ni kwamba unapozungumza kuhusu enzi, mtu mwenye enzi ni mtu ambaye anakaa juu ya kiti cha enzi. Kiti cha enzi ni kiti cha mfalme.
Falme.
Unaona?
Yes.
Kwa hiyo akasema nitakupa hii enzi. Kwa nini amesema? Kwa sababu imepewa mikononi
Mimi iko mikononi mwangu na humpa yeyote kama nipendavyo.
na humpa yote kama nipendavyo. Kwa hiyo anaposema yeye yuko mwenye enzi. Kwa hiyo yeye akiwa ni mfalme mkuu, lakini kwa mara nyingi katika siku za enzi za tawala za kifalme kulikuwa na mfalme mkuu, alafu kulikuwa na wafalme wadogo.
Yeah.
Hata katika machifu kulikuwa na chifu wa kabila, alafu kulikuwa na wale machifu wa wadogo wadogo wa ukoo.
Wadogo wadogo.
Kila kabila lilikuwa lina wataja kivyake, lakini
Mfalme Herode, lakini tunamwona mfalme kipindi kile ambacho alikuwa anatawala kutoka Rumi, lakini Israeli kulikuwa kuna mfalme Herode pia ambaye alikuwa anatawala Israeli, ambaye alikuwa chini ya huyu wa Rumi.
Chini ya Warumi, Kaisari, si ndio?
Yeah. Kaisari, yeah. Caesar.
Kwa hiyo hiyo inaitwa enzi. Enzi ni ile eneo ambalo linatawaliwa na unapozungumza enzi kwamba mtu hawezi kutawala eneo asipokuwa na mamlaka, asipokuwa na nguvu.
Yeah.
Ndio pale katika Biblia ya Kiingereza inasema powers.
Yes.
Aha. Kwa hiyo shetani anasema nilipewa. Alipewa na nani? Alipewa na Adam. Adam kwa sababu kuanzia siku ile Adam akapoteza mamlaka, akapoteza enzi. Ndio sababu Yesu anasema mkuu wa ulimwengu huu. Soma katika ile nani ya ile John tena Yohana 14 mstari wa 30, bado Yesu ana acknowledge kwamba shetani ni mkuu wa ulimwengu huu, kwa sababu alipewa mamlaka.
Yes.
Ile mamlaka ilikuwa ni Adam. Endelea. Soma katika hiyo Yohana.
Yohana 14:30. Okay, nilikuwa sijapanga kusoma. Yohana, let me just get it quick. 14:30. Nasema hivi. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu.
Yeah. Yuaja mkuu wa ulimwengu huu wala hana kitu kwangu, kwa sababu Yesu alikuwa anazungumza jinsi alikuwa anaona ule ushindi atakaopata kwa yeye kwenda pale msalabani na kufanyika kuwa dhabihu, na Mungu kumkirimia jina kuu kupita majina yote, na kuchukua ufalme wa dunia hii.
Kwangu. Yes.
Kwa hiyo shetani ni mfalme wa dunia hii na alipewa mamlaka na Adam.
Adam.
Kuna neno linatumika la Kiingereza linaitwa regent. Regent ni falme ndogo au wafalme wadogo, au regents ni falme ndogo.
Okay.
Au wakati mwingine unaweza kusema principalities. Kwa hiyo Mungu alimuumba Adam, alimuumba mtu kwa mfano wake na akamwekea utawala juu ya dunia.
Yes.
Kwa sababu yeye Mungu yuko mbinguni na tena
And he wanted the man to be the prince. And he wanted, alitaka huyu mwanadamu awe prince.
awe prince of this world.
Yes. That makes a lot of sense.
Kwa sababu wengi tunasema Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini ukisoma katika Biblia ya Kiingereza na Biblia zingine za Kiebrania, yeye mwanzo kabisa inasema God created heavens and earth.
Yes.
Heavens and earth. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu mbingu, mbingu sio moja.
Nadhani kuna somo tena la mbingu.
Huko sitaenda sana.
Yes, sasa.
Nataka kuzungumza kwamba jinsi ambavyo Adamu alikuwa ni nani?
Prince.
Alikuwa prince. Na kwa sababu tayari alishamuumba na hayo mamlaka, na ndio sababu katika ile sura ya pili Mungu anamwambia Adam atoe majina kwa nani?
Kwa wanyama.
Kwa wanyama.
Yes. Mic a little closer.
Atoe majina Atoe majina kwa wanyama. Kwa hiyo katika ile sasa kuna haja kusoma.
Nadhani twende kwenye Yes.
Wengi tunafahamu kwamba Adamu akatoa majina kwa nani? Kwa wanyama. Kwa hiyo unapomwona simba, in fact wengi wanafikiri kwamba jina alitoa jina la simba. So kwa nini mbona Wanyakyusa mnahitaji simba?
Mungu wangu, jina limenitoka hapa hapa tena.
Nani kabila lingine hapa? Wewe kabila gani?
Ngaramo, Simba, Ngaramo.
Ngaramu.
Sio? Ngaramo, yes.
Na mimi Makua simba naitwa Karamu.
Oh, we are not far.
Wasukuma wanaita Shimba na Wanyamwezi wa kitu kama hivyo.
Okay.
Wazungu wanaita lion.
Yes.
Lakini jina ambalo alikuwa analizungumza hapa Mungu, ambalo Adam aliwapa wale wanyama, ni kuna kitu tunaitwa attributes.
Attributes kama tabia.
Ni kama tabia, lakini ni zaidi ya tabia.
Zaidi ya tabia.
Sababu tabia unaweza kufundishwa, ukachange, ukaadapt, lakini attribute ndivyo jinsi ulivyo.
Unaweza ukachange.
Au sivyo jamani?
Yeah. Naweza kusema uhalisia wa tabia, I don't know.
Yaani ukitaja
Attributes.
attributes ni kwamba ndivyo jinsi alivyo. Kwa mfano mimi nikikwambia kwa lugha ya Kinyakyusa, Ngarama huyo anakuja.
Au unaweza kusema kwa mfano yule pale, yule mwanadamu, yule jamaa yule. Yule jamaa ni ng'ombe kabisa. Kwa maana yake akili, unaona jamaa akili yake ni ndogo.
Kwa hiyo moja kwa moja wewe sio jina, wewe utaangalia tabia za ng'ombe yukoje.
Au attributes, yeah.
Unaona? Kwa hiyo in fact pale Biblia haizungumzi kwa undani zaidi, lakini inavyoonekana katika tafsiri ya ndani kabisa ni kwamba ni Mungu aliumba wanyama wa kila aina, sawa, lakini bado alikuwa hajawapa attributes.
Wow.
Aliyotoa Attributes alikuwa nani?
Adam.
Adam. Adam alikuwa ni prince, yani prince katika viwango vya kiroho, viwango kama kwamba ni mfano wa Mungu, ni sura ya Mungu. Wakati mwingine unaweza usielewe sana, lakini hata attributes za mwanamke alizitoa nani?
Adam.
Adam. Alisema utaitwa mwanamke. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu. Huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu.
Yeah, right. Nyama katika nyama.
Ataitwa mwanamke. Kwa hiyo from there attribute, yani kwa nini utake usitake, kuna tofauti kati ya, kuna tofauti fulani kati ya
Mwanaume. Yeah.
mwanamke na mwanaume, hasa upande wa physical, lakini spirit haina, ni moja. Lakini inakuja katika swala la soul, katika swala la physical kuna tofauti. Yani natumia Kiswahili Kiingereza samahani kidogo.
Ya nafsi. Ni sawa, ni sawa.
Nafsi na mwili.
Ni sawa.
Sasa nije katika point. Kwa hiyo baada ya anguko, baada ya kutotii lile kusudi la Mungu, wengi wanafikiri dhambi iliyomfanya Mungu amfukuze Adam ilikuwa bustanini Eden, ilikuwa ni kula tunda. Sawa, hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Lakini ukisoma katika Mwanzo 3:22, usoma tu afu tutaenda katika hii mada yetu.
Okay. Usinitoe sana kwenye mada. Mwanzo 3:22.
22 inasemaje?
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu
Huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu.
kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Kwa hiyo ni dhambi ile ile ambayo inazungumzwa ya shetani, ndio dhambi ile ile ambayo
Nazunguka kwa Adam
inazungumzwa kwa Adam, kutaka kufanana na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Na in fact hapa alifanana na Mungu. Sasa huyu mtu amekuwa kama sisi.
Okay.
Unaona? Kuna mtu mmoja alikuwa anatania, anasema Adam alikula mti wa Google, Google tree ambako unaweza yaani akawa anafahamu vitu vingi kama Mungu.
Yeah. Sasa hivi tungesema AI tree.
In fact ni kwamba Adam alitakiwa atembee kwa revelations, kwa ufunuo.
Yeah.
Yaani Mungu alikuwa anataka Adam katika maisha yake apokee kutoka kwa Mungu, apokee ufunuo kutoka kwa Mungu, sio kwamba yeye mwenyewe aamue kujiamulia, afanye anachotaka mwenyewe. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja akaingilia ule uumbaji. Kwa hiyo nije sasa kwenye pointi yangu. Shetani au Lucifer, kabla hajawa shetani kwa Lucifer, yeye alitamani kuwa sawa sawa na Mungu. Kwa hiyo baadaye Mungu akamwondoa katika kile kiti cha pale kile kiti kitukufu cha utukufu kutoka katika bustani ile ya Eden, kwa sababu alitaka kufanana na Mungu. Kwa hiyo ni kama sasa kukawa na transfer of power kati ya
Kutoka kwa Adam kwenda kwa
kutoka kwa shetani, kwa sababu shetani yeye alipewa mamlaka juu ya alikuwa ni prince of air, lakini sasa anapata umiliki au ukuu wa ulimwengu, lakini na Adam anapoteza ile dominion au ule utawala. Kwa hiyo mamlaka yote inakuwa kwa nani?
kwa shetani tena.
Kwa shetani, kwa shetani tena. Sasa turudi katika ile Waefeso
Yeah.
ile 6:12, soma tena
Yeah. Efeso 6. I'm sorry.
12.
Okay. Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo tunazungumza katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho nao ni somo lingine ambalo tunaweza tukalisoma siku za baadaye, lakini kuna mahali fulani katika ile sura ya pili ya Wakorintho wa pili, nadhani kuanzia sura ya 10, 11 na kuendelea, Paulo anazungumza maono aliyoyapata kwamba alifanikiwa kwenda mpaka mbingu ya Mbingu ya tatu. Akaona mambo mengi, akasikia vitu ambavyo mwanadamu hajuzu kuyasikia.
Yes.
Unasikia? Kwa hiyo alikuwa na mafunuo ya kipekee, na ndio sababu Mungu akaruhusu mwiba katika maisha yake ili asipate kujisifu, kwa maana alikuwa kama superhuman. Sasa kama ufika mahali umeingia katika, maana unaposema mbingu ya tatu unasema uenda kawa ni katika hiyo mbingu ya pili, ndio hapo unaoitwa ulimwengu wa roho, au kwa Kiingereza spiritual realm.
Roho. Spiritual realm, yeah.
Spiritual realm. Sasa turudi katika falme.
Yeah.
Sasa tunasoma pale katika ile Efeso kwanza, kwa Kiingereza katika cha King James wanasema zifalme wanaita principality. Ukienda Uingereza ambako bado ufalme unaendelea, kuna yule sasa hivi ni Charles. Charles ni king ambao ni nadhani ndio chief prince.
Yeah. Yes. Okay. Okay.
Chief prince yani ni mkuu wa Uingereza, lakini kuna Edinburgh,
Wanaita dukes, wanapenda kutumia neno dukes.
kuna Dukes au prince, Prince of Edinburgh, Princess of Scotland, nini sijui, sifahamu vizuri.
But they are prince. Duke of Sussex.
Wale ni maprince. Kwa mfano William ni prince, watoto wake wale nao ni maprince.
Yeah.
Yani wana maeneo ambayo wamekuwa allocated kama watawala, zile wanaita principal.
Yes. Okay.
Kwa hiyo Sussex ni principal au principality. Na yule kuna prince wa Sussex. Unaona?
Yes. Yes.
Kwa hiyo unapozungumza kuhusu prince, unazungumza kuhusu aliyepewa mamlaka chini ya ufalme, ana eneo ambalo analitawala.
Atawala.
Kwa hiyo unapozungumza kuhusu principalities, unazungumza tawala za kifalme, tawala ndogo za kifalme za mfalme mkuu au mkuu wa ulimwengu ambaye ni Shetani. Na in fact hivi vyeo karibu vyote unavyoona hapa, ukiondoa ile rulers of darkness, ukiondoa rulers of darkness na spiritual wickedness au ulimwengu wa majeshi ya pepo wabaya, vyeo hivi vya principality au ufalme alafu na mamlaka unavipata pia kwa katika mtiririko wa vyeo vya malaika wa Mungu.
Pepo wabaya upande wa malaika wa Mungu ya.
Wa malaika wa Mungu. Kwa hiyo kama vile inavyotokea kunapokuwa na mapinduzi, kama general amepindua akawa na wale makanali na watu wengine, kwa hiyo anaendelea kuwa na
Na wale wale vyeo rankings.
ranki zinakuwa zile zile. Baada ya uasi ranki zinakuwa zile zile, haziondoki. Kwa hiyo wameasi pamoja na vyeo vyao. Tunaona wengine wanaasi, wanaenda msituni, wanakwenda bado wakiwa ni mabrigadia, majenerali, lakini wameasi ule utawala wenyewe mkuu. Kwa hiyo shetani aliasi ule utawala mkuu, kwa hiyo akaondoka na mamlaka kama kerubi. Unajua makerubi afunikaye ni kwamba, nikupe mfano. Hebu soma katika Kumbukumbu la Torati sura ya Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 8 hadi
Inasema yeye aliye juu alipowapa maarifa, alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana wa Israeli.
Twende.
Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake.
Sasa naomba nitafutie tafsiri ambayo itasema aliyegawanya dunia sawasawa kwa idadi ya malaika au wana wa Mungu ambao ni malaika.
Okay. Yeah, ninadhani I had that tafsiri nimeweka mbali kwenye simu, but nadhani ni
Unaweza kusoma ESV
Sina hapa sasa hivi.
Unaweza kusoma,
Yaani hapa niko nayo ni King James pekee yake, ile nyingine nimeiweka mbali.
sio kama nayo hapa, ningekuwa nayo ningesoma.
Whatever. Let me see. Let me see. Yaani unaweza ukaendelea, nikipata nita.
Sawa sawa. Kwa hiyo inaonekana kuna malaika walikuwa assigned katika maeneo mbalimbali.
Yeah.
Sawa. Sasa kwa sababu kuna mkuu wa dunia hii naye ametake cover, amechukua nafasi baada ya anguko la mtu, akaingia katika maeneo, katika nchi mbalimbali na kuweka tawala zake na wafalme ambao wako chini yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona? Lakini Israeli inabaki kuwa ni sehemu ya Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndo anasimama juu ya Israeli. Lakini mataifa mengi sasa hizi ni kama yameanguka katika ufalme wa mkuu wa dunia hii.
Wow.
Mkuu wa dunia hii.
Wow.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakafanyika katika maeneo, kwa sababu hizi principality au hizi falme haziishii kwenye nchi tu, mpaka kwenye makabila, mpaka kwenye makabila. Na ndio sababu kuna mambo kafuru katika ulimwengu wa roho, kuna mambo ambayo ni ya aina ya Wanyakyusa, kuna mambo ni aina ya Wamakua, kuna mambo aina ya Wachaga, Kwa sababu hawa ni falme ambao ndio zinatawala mambo yanayoendelea kila siku katika eneo lile, labda la Unyakyusa au la Wanyakyusa au la namna hiyo. Kwa mfano Uchagani tunashangaa kuna Kibosho, kuna Wamarango, wanatofautiana sana katika lifestyle au tabia au maisha, character za pale. Inategemea ni prince gani ambaye yuko katika eneo lile la nini, eneo lile
La kabila fulani.
la kabila ile, la kabila ile.
Yeah.
Kwa hiyo hao princes wao kazi yao kusimamia maisha ya maeneo. Nikupe mfano mmoja rahisi. Siwafahamu sana Wanyakyusa, lakini kwa mfano mwanaume wa Kinyakyusa ni mtawala, ni malafyale, ni mtu ambaye huwezi kumlook down. Wako hivyo Wanyakyusa, ndio? Ndio sababu hata kuna jamaa mmoja mwanasheria fulani watu wanapata naye shida sana. Yule si
I don't wanna go there.
kwa sababu ya iko hivyo. Anyway, kwa hiyo kuna sehemu fulani Paulo alizungumza kwamba wanani wale, kuna visio fulani wanasema au jamani waongo kama nini.
Yeah. Mike, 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 Mike.
Yaani akazungumza kwamba ni waongo sana hao.
Yes.
Kwamba kama jinsi ambavyo mtunga mashairi yenu alivyosema, sijui watu wa visio fulani vile vya kwamba ni waongo. Kwa hiyo unaweza kukuta katika nchi fulani ni waongo, sehemu nyingine ni wezi, sehemu nyingine ni yani ni watu tu ambao wazembe wazembe.
Haitokei accidental.
Haitokei accent, inaonekana mkuu wa lile eneo.
Na anyway, nisiende. Kwa sababu ya muda, naomba uende
Kwa sababu hapo tumevuka mkuu wa Uajemi. Twende kwenye ile nini?
na ya pili.
Ya pili inazungumza kuhusu
Inazungumza kuhusu wenye mamlaka.
wenye mamlaka.
Powers.
Powers. Unapozungumza powers ni kwamba chini ya wale principality ya princes kuna wenye mamlaka. Ina maana kuna jeshi, kuna polisi, kuna usalama wa taifa, kuna vitu kama hivyo. Watu ambao wako kwa ajili ya kazi fulani maalum. Kwa hiyo hili eneo la authority ni wale malaika ambao kazi yao kufanya kazi fulani. Wakati mwingine wanasababisha mafuriko, wakati mwingine wanasababisha nini? Wanasababisha
Matetemeko,
matetemeko,
ni COVID.
COVID au nani, au wakati mwingine vita. Hizo ndo hasa ndo kazi zao hasa hasa.
Kuna kipindi nilikuwa nawaza kwamba unajua vitu kama hivi sometimes unakuta vinatokea kwa pattern. Yanakuta how comes inakuja unakuta inatokea tetemeko hapa, then at the same time tetemeko pale, ambapo Hata ukiangalia hali ya hewa, huenda hali za hewa ziko tofauti, lakini inakuwa kama wimbi fulani, tetemeko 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 tetemeko, au inaweza kutokea mauti, watu wanakufa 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 wanakufa. Yani how does this come in the spirit realm? Ni kama kunakuwa na season fulani ambayo unakuwa umepanga kutekeleza vitu hivi and they execute, au
Kwa sababu unajua shetani kama shetani, yeye ni kama moto. Moto ni mtumwa mzuri, lakini ni mtawala mbaya. Moto ikiwa master anakuharibu, lakini akiwa
okay, akiwa mtumwa ni mtumwa mzuri.
mtumwa mzuri anaweza kukupatia vitu vizuri sana. Kwa hiyo shetani anaweza kuwapatia watu vitu vizuri sana, lakini wakati huo akaamua kuangamiza, kuangamiza, kuharibu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapokuja kwenye ya tatu ni wakuu wa giza hili.
Yes.
Wakuu wa giza hili ni malaika ambao kazi yao ku influence. Ngoja niende kwenye hiyo authority. Kwa mfano, kuna tukio lilitokea kule Morogoro la gari la mafuta likaua watu wengi.
Petroli
Unaweza kuona ni kitu cha kawaida. Ni kwamba kulikuwa na kusudi fulani la katika ulimwengu wa roho anavyojua yeye mwenyewe. Kwa hiyo authority ikatuma execution.
execution ikatokewa utekelezaji,
Kwa sababu shetani haji ili kuua
ila kuua na kuchinja na kuharibu.
na kuharibu. That is it. Ndio kazi yake. Nenda kwenye hizi nani, wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza ni malaika ambao kazi yao ni kuleta uharibifu katika, wanahusika na masuala ya maisha siku kwa siku ya watu.
Okay.
Kwa mfano wanahusika na kuinfluence mambo fulani. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mmoja. Ni wao ambao wanatengeneza hata wakati mwingine mitindo ya music. Ya music.
Wow.
Ambayo huwa inaambatana na uharibifu fulani. Kwa mfano, watu walikuwa na wana associate muziki wa hip hop na nini na
Drugs and crime, yeah, crime, crime, crime mostly New York.
crime, drugs. Kwa hiyo mtu akiwa anaimba au akiupenda ule muziki, kwa hiyo kunakuwa na spirit, anakuwa na feelings sana kutumia, alafu na uimbaji wao na zile mashairi yao, ua ua, kill kill, shoot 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 shoot, vitu kama hivyo, au drugs na vitu kama hivyo.
Anakuwa na feeling fulani yako, you can use a gun.
Kwa hata wakati mwingine kuna watu wengine ambao wana hata dini, madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo mkuu wa giza ni kazi yako, kwa sababu kuna ukisikia anachokiongea unashangaa ni nini. Unaweza kufikiri ni kitu cha kawaida, lakini ni hizo influence. Kwa hiyo hawa wakuu wa giza ni kazi yao kuinfluence mambo ya uovu katika dunia hii. Mwisho ni hawa nani, majeshi ya mapepo wabaya. Next time tutazungumza kwa undani zaidi kuhusu mapepo, lakini mapepo nisome kidogo katika, si katika vitabu vya kibiblia ambavyo vya canon, lakini vinazungumza historia, ni vitabu vya kihistoria na wakati mwingine havikuwekwa katika kanuni au canon za Biblia. Kwa mfano sisi wa Protestant tuna vitabu 66 ambavyo tumekubali, na wengine nadhani ni zaidi ya hapo. Wayahudi nao wana vitabu vyao ambavyo wamevikubali. Kwa hiyo katika vitabu, moja kati ya vitabu ambavyo bado viko katika mjadala mkubwa ni kitabu cha Enoch, ambacho Enoch, mjadala ni kwamba inaonekana vimeandikwa na mtu wa karne ya 5 hadi ya 4 ya 3 kabla ya Yesu Kristo. Kwa hiyo vinakosa ile nani usahihi kwamba huyu ni Enoch mwenyewe au watu waliandika kile kitabu kwa jina la Enoch.
Enoch.
Lakini mbona hata sisi tunafanya hivyo? Kuna mtu anaweza kutunga kitabu lakini kukaa na publisher, si ndio?
Yeah.
Mtu ambaye yeye ndio atahusika na yote ambayo yanahusikana katika kile kilichoandikwa. Kwa hiyo katika Enoch nitasoma kwa Kiingereza afu nitafsiria. Inasema hivi: And now the giant who are produced From the spirit and flesh shall be called evil spirits upon the earth, and on the earth shall be their dwelling. Evil spirits have proceeded from their bodies, because they are born from men and the holy watchers in the beginning and the prime origin. There shall be evil spirit on earth, and the evil spirit shall be called. And the spirit of the giants afflicts, oppress, destroy, attack, do battle, and work destruction on earth, and cause trouble. They take no food, but nevertheless hunger and thirst, and cause offenses. And these spirits shall rise up against the children of men and against the women, because they have produced from them.
Okay, nadhani you can proceed kwenye kazi zao and then next time tutakuwa, kwa sababu ya muda, next time tutakuwa na breakdown ya tutaongelea, tuna plan kuongelea issue ya angels pia. Nadhani you talked about angels, I was so inspired. Nadhani tutakapoongelea hiyo tutaongelea pia na upande wa pili, demons, origin of demons, their action, their nani zake zote.
Demons.
Kwa nadhani maybe leo unaweza ukajikita kwenye kuongelea matendo ya kazi yao, wanafanya nini hapa
Sasa kazi yao ni nini? Kwa mfano Yesu alisema hivi, alikuwa anawazungumzia, alizungumzia kuhusu mapepo. Unajua kuna siku Yesu alikemea mtu ambaye alikuwa na pepo la bubu na kiziwi.
na kiziwi
Wale Wayahudi wakasema huyu hatoi pepo isipokuwa kwa Beelzebul, mkuu wa pepo.
wanafunzi Wayahudi, okay. Huwa pepo,
Kwa hiyo Beelzebul is one of the prince ambao yeye ni mfalme juu ya mapepo.
okay. Mapepo wengine, okay.
Mfalme juu ya mapepo. Juu ya mapepo. Kwa hiyo sababu Yesu akasema hivi, shetani akimtoa shetani mwenzake ni kwamba ufalme umefitinika, kwa sababu yeye ni Beelzebul ni mtu wa rank ya juu sana.
Shetani mwenzake, ufalme umefitinika. Yeah. But Yesu hakukataa kwamba Beelzebub hayupo.
Kwa hiyo
Yesu hakukataa.
Yesu hakukataa.
Okay.
Unajua sio Beelzebul peke yake. Unajua Biblia ya Kiingereza imejaribu kuota, yani kupunguza ukali wa neno. Inasema inapo katika ile Mathayo inasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali ya Kiswahili, lakini tafsiri za awali ni hamwezi kumtumikia, ambao ni nadhani King James Version ile the old ya original ile inasema hamwezi kumtumikia Mungu na Mammon.
Na Mammon na mali ya Kiswahili. Mammon inaitwa kwa Kiingereza.
Mammon is the one of the prince.
Yeah. The prince, the god of wealth, money.
Anashughulikia masuala ya God of wealth and money, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yesu anazungumza kuhusu evil spirit.
Yes.
Tena neno pepo au demon, hilo ni neno la kinini? La Kiyunani. Ni la Kiyunani. Lakini kabla hapo Wayahudi na hata Agano la Kale huoni neno pepo au demon, unakuta ni evil spirit.
Pepo mchafu.
Pepo mchafu akamwingia pepo, roho mbaya au roho mbaya kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Mungu ikamwingia
Roho mbaya. Samuel, Sauli.
Sauli. Hiyo nitalieleza vizuri siku nyingine.
Yeah, na so muda wetu umetuishia kwa leo. Nadhani next time let us have 2 hours badala ya saa moja. Labda kama kuna burning thing alafu wrapping up.
Labda nieleze jinsi Yesu, yani uelewe, kama tuendelea wiki ijayo tuone jinsi ambavyo Yesu anavyoelezea pepo mchafu au roho nini,
Roho mbaya.
roho mbaya au evil spirit. Katika ile soma katika Mathayo sura 12, nitamalizia hapo mstari wa 43.
Okay. Mathayo 12:43. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akamchukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Aha. Yesu anazungumzia kuhusu mapepo au kuhusu roho chafu, lakini anarudi kwenye asili ya mapepo. Asili ya mapepo ni nini? Ndio anazungumza ni roho ambazo zinatangatanga, zinatafuta mahali
Pasipo maji hapa meta.
pa kukaa. Pale maji ina maana living organism, wanatafuta living organism.
Oh wow. That's powerful. Endelea lakini tusiende huko.
Living organism. Kwa hiyo wanatafuta mahali pa kukaa. Yani ni roho ambazo zilitoka kwenye living organism. Na tutakapozungumza tutajua origin ni wapi.
You break down. Sawa.
Leo naomba niachie hapa ili nikuache na hamu ya kuona kwamba aha, hizi roho zinazotangatanga zilitokana na nini.
Yeah.
Kwa hiyo wanapoingia kwa mtu wanatafuta kukaa kwenye living organism au viumbe vilivyo hai au vitu vilivyo vyenye uhai
Yeah.
ili kusudi kwa hiyo vikiingia vinaonyesha ile tabia ya kule ilikotoka. Kwa hiyo magonjwa, uharibifu, zinaa, uongo, nini kama tulivyosoma hapo.
That's so powerful. Mungu akubariki sana Pastor. Yeah, there is a lot. Mimi naweza nikasema leo we've just brushed.
Yeah.
We've just brushed. Tume brush brush tu. Naweza nikasema kuhusu malaika. Juzi nikutana naye nilipokuwa namkaribisha kuja hapa, nikapitia kidogo, alinipa maandiko kama mawili, nikaenda kuyasoma and I was shocked. Kitabu cha Danieli hicho nilichosema na kitabu cha vitabu vitatu hivi. I was shocked namna ambavyo nimeelewa yale maandiko na division ya utendaji kazi wa malaika, wale ambao tulikuwa tumewacategorize kama watchers, na namna ambavyo mara nyingi tu kwenye Biblia tukiangalia watchers tulikuwa nadhani kwamba ni watu tu Wanaisraeli walikuwa wanakaa kwenye mnara, lakini kuna maeneo mengine sio Wanaisraeli wanakaa kwenye mnara.
Watchers, yeah.
Of course kuna maeneo Wanaisraeli wanakaa kwenye mnara kama walinzi, lakini kuna maeneo ambayo Biblia inaongelea malaika na pamoja na niseme sana sana watchers, ambayo that was so powerful.
Yeah, watchers.
Thank you so much. Pia nimepata point nyingine leo ambazo ni nzuri sana. Naweza nikasema kwamba wrapping up, hakuna nguvu ya giza inaweza kumshinda mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukimpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, all what we said here sio swala la kuogopa. Haya mambo ni mambo halisia, sio mambo ambayo unafanya ili utetemeke uogope. Ni mambo ambayo halisia yapo. Yaani kama pale pana shimo, hata kama hujaambiwa kwamba kuna shimo, kama shimo lipo na utakanyaga hapo, utadumbukia tu. Kwa hiyo these are the things, the spirit world is present, is real and is more real than the physical world.
Yeah.
Ni
Labda niseme kidogo tu kwa sekunde kadhaa. Ni kwamba watu wasiogope kwamba kuna ulimwengu wa roho uko hivyo na hivyo. Ni kwamba unajua Biblia inasema katika ile Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
kiumbe kipi?
Sasa tunakimbia ya kale yamepita. No, anasema new creation, new creature.
Creature.
Sehemu nyingine anasema new creation is a brand new, yani unarudi katika ile asili ya origin ile ya nani?
Origin. Adam.
Ya Adam.
Hiyo pia ni kitu kingine ambacho nilijifunza kwako kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana kwa wakati huu. Next week tafadhali usikose subscribe Revival Missions Outreach YouTube channel, na pia uendelea kufuatilia. Unaweza kuangalia na video zingine ambazo ziko hapo. Mungu akubariki sana, na kama hujampokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, hii ndio fursa. Kwa moyo mtu amini atakupata haki, kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Kama kwa moyo wako, kwa mambo ambayo tumezungumza leo, unatamani kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, unaweza kaomba pamoja nami ukisema, E Bwana Yesu. Zungumza na Mungu wewe binafsi, sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu zote, nisamehe. Kuanzia leo nimefahamu katika kwa habari za ulimwengu wa roho kwamba mambo haya ya ulimwengu wa roho ni ya kweli, na kwamba Mungu wewe ndiye mtawala wa mbingu na nchi, na kwamba Bwana unatamani tukae upande wako na tusikae upande wa shetani. Ingia ndani ya moyo wangu, unifanye kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Ninaamini ulikufa na kufufuka msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Amen. Kama umeomba maombi haya, utaona namba hapo kwenye screen, WhatsApp itakuwa ni vizuri zaidi. Unaweza kunitumia message WhatsApp, nitakuelekeza mambo mengine ya kufanya, au unaweza kuangalia video zingine.
Mungu akubariki sana, Mungu anakupenda. Karibu sana Revival Missions Outreach YouTube, Mapamba J kwenye Instagram na Amani Mapamba kwenye Facebook. Bwana Mungu akubariki sana, lakini pia karibu sana katika kanisa la jina limetoka Pastor Msasani Peninsula International Church.
Msasani Peninsula
Very powerful. Pastor yuko pale anafundisha neno la Mungu. Karibu sana, Mungu akubariki.
Tena unakiingia kwenye Google Map kaipata hiyo location, Msasani Peninsula International Church.
Yes. Yes. Very good location. Yes, mimi nimefika pale na ni watu wazuri, simple people na wanampenda Mungu. Basi thank you so much team, Mungu awabariki sana. Tumeenda zaidi ya muda, Mungu akubariki sana, lakini thank you Revival for the Gospel Studio. They have done a great work as well. Mungu awabariki. Amen.